Sasa kwanza nianze na jambo lenyewe limeanzia wapi na nini ilikuwa chanzo na sababu. Mtakumbuka kwamba tarehe 15 au 14, 15, mwanachama ambaye amejitambulisha kwa jina la Monalisa Ndala alimwandikia barua katibu mkuu akilalamika kwamba mchakato wa uteuzi wa mgombea wa urais ndugu Luhaga Johnson Mpina haukufuata taratibu za chama au hakukidhi vigezo vinavyotakiwa na chama. Baada ya kumwandikia katibu mkuu, wakati katibu mkuu anajiandaa kujibu barua hiyo, mara mwanachama yule aliibukia kwenda kwa msajili, na huko msajili akatuandikia sisi kutaka tutoe maelezo yetu. Sasa taeleza kwa ufupi kilichotokea baina yetu na msajili pamoja na mlalamikaji, ile exchange of communications, kubadilishana mawasiliano, na nini hasa kilitokea na nini tulichokieleza kwa msajili na nini ambacho tunakiona kwenye uamuzi wake msajili kwa kujua au kwa makusudi aliamua kukiacha bila ya kukieleza. Hoja kubwa ilikuwa ambayo Bi Monalisa Ndala aliwasilisha kwamba ndugu Luhaga Joelson Mpina hakutimiza vigezo vinavyotakiwa na chama, hasa suala la mtu kuwa mwanachama kwa muda usiozidi siku 7. Utaona barua zake kulikuwa na mkanganyiko. Kuna nyakati anasema siku 7, kuna nyakati anasema siku 30, lakini hoja yake ilikuwa kulikuwa na kikwazo cha uhai wa wanachama wa ndugu Mpina, kwa hiyo inamdisqualify kuwa na sifa. Na katika hoja yake mara nyingi au mara zote amekuwa akirejea kanuni za uendeshaji wa chama za mwaka 2015 na 16 ambazo alisema ndio zimeweka utaratibu huo. Lakini pia baadaye akaja akasema kwamba akawa anaegemea kwenye kanuni za chama za uchaguzi za mwaka 24 ambazo hizo pia akasema pia zinaweka sifa. Sasa nini ilikuwa hoja ya ACT katika jambo hili? Kwanza, kanuni za mwaka 20 hizo 2016 alizokuwa anazirejea, tulieleza kwa msajili kwa barua na kwa ushahidi wa kumbukumbu za vikao kwamba tulishaachana nazo linapokuja suala la uchaguzi wa chama. Na uchaguzi, tunaposema uchaguzi wa chama, uchaguzi wa ndani ya chama na uchaguzi wa kupata wagombea wa chama watakaowakilisha chama kwenye chaguzi za kiserikali. Na tulimueleza msajili kwamba chama katika kuchukua kukidhi pia masharti ya sheria, chama kilichukua hatua zifuatazo. Kwanza, tulitunga kanuni za uchaguzi. Kanuni hizi za uchaguzi ambazo ndio zimekuwa rejea ya msajili mara kwa mara, kanuni hizi za uchaguzi ni kanuni tulizozitunga kwa ajili ya kutugaidi kwenye mchakato wa ndani wa chama, hususan wa kupata viongozi wa chama, kwa maana viongozi wa ndani ya chama. Ndio kanuni hizi, na nitazidi kufafanua, mtaona nini maana yake. Lakini pia tukamueleza na kanuni hizi kama ambavyo ameeleza msajili na tumemueleza, zilitungwa kwa madhumuni hayo. Na suala la mchakato wa kupata wagombea katika chaguzi za serikali, chama chetu kimekuwa tangu mwaka 2020 tumekuwa tukiongozwa na miongozo ya ndani ya uteuzi wa wagombea katika chaguzi za kiserikali. Kwa hiyo unaweza ukakuta hivi ni vitu viwili tofauti. Hii ikiwa inakusudia hasa kwa ajili ya mchakato wa ndani wa kupata wagombea wa nafasi za ndani, kwa maana ya kuchagua kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu, wenye viti wa mikoa na majimbo, ndio tunakuwa guided na kanuni hizi. Na hii miongozo ya uteuzi hii ni mahususi kwa ajili ya kupata wawakilishi wetu katika chaguzi za kiserikali. Position hiyo tumeiweka kwa msajili na tukamueleza. Sasa hoja ya msajili, ukisoma majibu yake, amejielekeza kwamba kanuni hizi Pia zinahusika kwa uteuzi wa ndani, kitu ambacho si kweli. Na kwa nini tumesema si kweli? Na wanachama ACT wako hapa na wengine wanaotusikiliza kupitia vyombo vyenu watathibitisha hilo. Kanuni hizi ukizisoma entirely, inapozungumza nafasi za uongozi katika uchaguzi huu, zinazungumzia mwenyekiti, zinazungumzia kiongozi wa chama, zinazungumzia wenye viti wa mikoa. Sasa kama tulikuwa tunataka kutumia kanuni hizi kwa ajili ya uteuzi wa viongozi wanaowakilisha serikali, bila shaka kanuni hizi zingetaja ugombea wa uraisi, zingetaja ugombea wa ubunge au ugombea wa uwakilishi au madiwani. Ukisoma kanuni hizi hakuna mahali vyeo hivyo kama sehemu ya mchakato vikiwa vinatajwa. Hilo la kwanza. La pili, tumemweleza msajili kwamba kwa kanuni zetu au kwa utaratibu wetu wa kupata wagombea tunao mchakato wa kura za maoni ambazo ndio zinapelekea majina kupelekwa kwenye vikao vya uteuzi. Ukisoma kanuni hizi ambazo msajili anataka kutulazimisha na kuaminisha watu kwamba ndio kanuni za uteuzi wa wagombea, hakuna mahali kanuni hizi zinazungumzia mchakato wa kura za maoni. Kanuni hizi zinazungumzia upigaji wa kura kwenye majimbo, pale kwenye ikiwa uchaguzi ni wa jimbo, kwenye mikoa, na hakuna nafasi ya mkoa. Lakini pia tumemweleza msajili kwamba kanuni hizi ukiziangalia, vyeo vyote vinavyogombewa kwa mujibu wa kanuni hizi, hakuna mahali inatajwa hata wadi ambayo kwa Zanzibar ni ngazi ya udiwani, hakuna mahali inatajwa kwenye kanuni hizi. Kwa hiyo ni wazi kwamba kanuni hizi waliotunga wenyewe halmashauri kuu ya chama imekusudia kuzifanya kuwa kanuni kwa ajili ya uchaguzi wa ndani wa kupata viongozi wa ACT Wazalendo na sio wa kuwakilisha kwenye chaguzi za serikali. Kwa hiyo kanuni hizi, na hoja ikawa kwamba mbona katika kanuni hizi tumetaja, ukisoma ibara ya kanuni ya pili C tumetaja neno uchaguzi wa kugombea uteuzi wa kuwakilisha chama kwenye chaguzi za serikali. Yes, imetajwa kwa sababu kanuni ya kwanza ilikuwa ina define aina za chaguzi ambazo ACT kama chama, kama taasisi itakuwa nazo. Lakini ndani ya kanuni hizi procedures zote zilikuwa ni kwa maelekezo kwa ajili ya uteuzi ya uchaguzi wa ndani. Na ukisoma miongozo, na yote tumempelekea, inaeleza michakato yote ambayo wagombea wetu wanapitia, ambayo ikiwemo kura ya maoni, ikiwemo mamlaka za uteuzi wa kila nafasi inayogombewa. Hiyo ndio ilikuwa position yetu ya kwanza. Sasa la pili, na tumemweleza msajili kwamba ukisoma mwongozo huu umeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ya kwanza aya ya 3 au Roman 3. Kwa nini umetokana mwongozo huu na katiba na haukutokana na kanuni? Umetokana na katiba. Kwa hiyo kwa wale wanasheria watanielewa, maanake hizi zote ni subsidiary legislations kwa muktadha wa kwetu sisi ACT Wazalendo. Hizi zote ni sheria ndogo zinazotokana na katiba yetu kama sheria yetu mama katika uongozi wa taasisi. Tumemweleza msajili kwamba utaratibu wa kutunga mwongozo kwa ajili ya uchaguzi wa ndani, mchakato wa ndani wa uteuzi haujaanza leo. Tunao mwongozo kama huu wa mwaka 2020. Uchaguzi wa mwaka 2020 tumeongozwa na miongozo, hatukuongozwa na kanuni za chama. Hilo la kwanza. Na kwa sababu mwongozo wa 2020 ulikuwa unatengenezwa na katiba yetu hii ambayo ilikuwa kabla wakati huo haijatolewa, sio toleo la 2024, ambayo ilikuwa ni ibara ya 79 ibara ndogo ya kwanza aya ya 3. Sasa hoja ya msajili ukitizama kwenye jambo hili, anazunguka, haelezi ukweli na anajizungusha akilazimisha. Pamoja na kumweleza yote hayo, bado anataka kulazimisha kwamba kanuni hizi ndio za kutumika. Na kwa nini tulieleza kwenye kikao tulichokaa na msajili pia wakati ametwita kwamba kwa nini dhana ya sifa ya siku 7 imeelezwa kwenye kanuni, lakini dhana ya sifa ya uhai wa wanachama kwa siku 7 au mwezi haijaelezwa kwenye uchaguzi au mchakato wa kupata wagombea wa kiserikali. Tumeeleza Kwa sababu uchaguzi wa ndani wa kupata kiongozi, mtu ambaye anabeba cheo ndani ya ACT kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa jimbo au mwenyekiti wa mkoa, huyu unatarajia awe yani ile dhana ya ukada kwamba huyu walau ameishi kwenye chama. Lakini uchaguzi wa kiserikali, kwa sababu ni suala la uwakilishi wa wananchi, vyama ni platform tu, ni mapitio, lakini zaidi ni uwakilishi wa wananchi. Ni kwa ndo maana tumeondoa suala la mwanachama kuwa na uhai wa siku 7 au siku 20, kwa sababu huyu akiwa mbunge, huyu akiwa mwakilishi, anakuwa ni mwakilishi wa wananchi na anatumia tu platform ya kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Na ndio maana katiba ya nchi, ndio maana sheria za nchi haziweki sharti la mwanachama wa chama anachopendekezwa nacho awe ana umri wa siku fulani au miaka fulani kwenye chama hicho, kwa sababu ni haki ya kikatiba kugombea. Tunatumia majukwaa ya vyama kupata na teuzi za kiserikali na sio vinginevyo, kwa sababu katiba hairuhusu mgombea binafsi. Sasa haya tumemweleza msajili, lakini hoja na hiyo ndio ilikuwa hoja kubwa ambayo tumepambana nayo na msajili na tumemweleza. Lakini cha kushangaza, msajili kwa makusudi ameamua kufumbia macho hoja hizo. Lakini jengine tumemweleza msajili kwamba hebu chukulia kwamba hayo unayoyasema yanayosemwa na mlalamikaji kuna mgongano, kwa sababu hoja ya msajili imekuwa mwongozo hauna nguvu sawa na kanuni zetu, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa inazungumzia utungaji wa kanuni. Sisi tumemwambia practice ya chama chetu tumezigawanya subsidiary legislations katika ngazi tatu au mbili. Kuna mwongozo na kuna kanuni. Na hiyo ni masuala ya ndani ya kitaasisi katika framework zake za namna zinavyojimanage. Si lazima vyama vyote, wengine wa vyama vingine ni majina tu, lakini ile effect inayopatikana ni kwa ajili ya self regulations ya taasisi. Sasa lakini pia tumemwambia msajili, kama hili linaleta utata baina ya kanuni zetu, baina ya mwongozo wetu, katiba yetu ya ACT Wazalendo ina majibu na imeeleza kwenye ibara ya 108 ambayo inaeleza wazi wazi kwamba pale ambapo basi kuna mgongano au kuna utata baina ya kanuni zetu na miongozo yetu na katiba yetu, basi sheria ya nchi itachukua nafasi yake. Hapa ndugu waandishi na ndugu wa Tanzania, tunazungumzia sifa za mtu kugombea nafasi ya urais. Sifa za mtu kugombea nafasi ya urais mahali pekee sahihi zimeelezwa ni sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo inasema mtu awe mwanachama na aliyependekezwa na chama cha siasa. Kwa tafsiri nyingine, hata kama, na nasema without prejudice, hata kama hoja ya msajili ingelikuwa sawa, bado inakwama kwa sababu sharti hilo linakingana na katiba ya nchi. Sasa msajili kwa sababu anazozijua mwenyewe na kwa sababu tayari, na unaweza ukaangalia alikuwa ameshajielekeza kutuhujumu, nasema kutuhujumu ili mgombea wetu asipate nafasi, aliamua kuignore yote hayo. Lakini jengine ambalo tumemweleza msajili kwamba, na tumeeleza kwamba hata mlalamikaji alipopeleka moja kati ya viambatanisho alivyovipeleka kwa msajili, ambayo ilikuwa ni maazimio ya halmashauri, kwa sababu hoja ilikuwa kwamba wanataka kanuni au halmashauri kuu ndiyo yenye kuweka hivyo vigezo. Tumemwambia msajili wa vyama vya siasa kwamba hata viambatanisho vilivyoambatanishwa na mlalamikaji, ambayo mojawapo ni azimio la halmashauri kuu mwaka 2024 Agosti, wakati tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, halmashauri kuu ilipitisha azimio ambalo lipo na liko kwa msajili ya vigezo vya mwanachama katika kugombea chaguzi za kiserikali, na kigezo vya serikali, vigezo vilivyowekwa ni vigezo vile vile vilivyowekwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, Na kwa mujibu wa sheria ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya au kwa kujua, msajili aliamua kwa makusudi kuignore hoja zetu hizo.